Fahamu historia ya mpenzi wako. Watu wapo hivyo walivyo kwa sababu maisha na malezi yao ya nyuma kabla ya kukutana na wewe yalikuwa ya namna ambayo wewe hujapita katika hayo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya mtu kutafuta kujua background ya mpenzi wako kabla hamjaamua kuwa serious au mnapokuwa serious ili uweze kuendana naye. Unapoanza mahusiano na mtu mpya, weka akilini kuwa unaweza kuwa unakutana na mtu mpya, tabia mpya, mila mpya, desturi mpya, malezi tofauti na wewe, hivyo unahitaji kumfahamu ili uweze kumvumilia na kudumu naye. Unapoingia kwenye mahusiano hasa ya ndoa, mnahitaji kuvumiliana na kuchukuliana, na huwezi kumvumilia mtu kama hujajua madhaifu yake, kama hujajua ni aina gani ya maisha ambayo kapita nayo. Na hili jambo kwenye mahusiano ya zamani liliwasaidia sana, kwa sababu lilifanywa na wazazi kutafuta kujua familia anayotoka muolewaji au familia anayotoka muoaji ni familia ya aina gani. Lakini kwa sababu mambo yamebadilika, sasa hivi ni sisi wenyewe tunatakiwa kuingia kwenye mahusiano, ni sisi wenyewe tunatakiwa kujua aina ya mtu ambaye unaenda kuhusiana naye kwenye mahusiano. Basi inakulazimu kujua background ya mtu huyo ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano. Maisha na malezi aliyoyapitia yana mchango mkubwa katika kumfanya awe hivyo alivyo, hasa kwenye tabia. Mtu kuwa mkali, mkorofi, mpole sana, mwenye kujitenga au mwenye furaha sana, kujali sana, kutokujali, kuonesha upendo na kadhalika. Vyote hivi ni matokeo ya malezi na maisha aliyoyapitia mtu. Kuna watu wanapenda kusikilizwa, kuna watu wanapenda kunyenyekewa, kuna watu wanapenda kufoka, kuna watu wanapenda kubishana sana, kuna watu wanapenda kujitenga sana. Kujua vitu kama alizaliwa katika familia ya aina gani, akakuaje, wazazi wanapati gani katika kufika hapo alipo, uhusiano wa wazazi wake tangu mdogo mpaka kukua kwake, yeye ni mtoto wangapi kwao, uchumi wa kwao, ikibidi nao uujue. Hauyafanyi haya ili umkatae, ila uweze kujitune ni kwa namna gani utaweza kuendana naye. Haya yatakusaidia kuamua kama huyo mwenza wako anafaa kuwa baba au mama wa watoto wako. Yatakusaidia pia kujua namna gani ya kuishi kuendana na hali ya mwenza wako. Kutengeneza bondi ya nyinyi kunaanza na kujuana na kuelewana. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba huna haja ya kujua background ya mtu. Una haja ya kujua background ya mtu kwa sababu uweze kumvumilia na uweze kuishi naye kulingana na vile alivyo. Hii ni njia bora ya kujenga mahusiano ya watu. Hii ni njia bora ya kujenga mahusiano ya kesho yako na kuweza kudumu kwenye hayo mahusiano baada ya kuwa umemuelewa mwenza wako. Mimi ni Teacher Gonza.